Yaani mtu mwenye mlikuwa mmeshazika miaka 10 na mkamsahau kabisa, mkasahau hata sura yake pia haiko kwa and then all of a sudden anatokea ako na katoi na nyinyi mko hapo kama familia. Je, kaa ni wewe utadu? Naam, karibu sana ndani ya TTR 254, yani Tales Tea Room 254, nyumbani kwa amazing, ni kusema amazing ama ni nyumbani kwa confessions zile za kutishatisha na secrets na pia maajabu ya kidunia dunia. Na leo hii mtu wangu nakukaribisha team Kenyans in diaspora, Kenyans wenye mko hapa ndani, Africans ambao wanatusikiza East Africa ambao wanatusikiza, jamani, this is the correct time. Kama unapenda kusikiza story, basi karibu kwenye leo hii story yetu, na niko sure mahali ambapo umeketi, labda uko na kikombe cha chai, kahawa, maji. Bila shaka mimi nimeketi hapa na niko na dawa drink recharge. Unasikia kwamba kama uko na nguvu ziko chini kidogo, unapiga hiyo, unasikia kwamba mwili umesisimuka. Na pia kama uko na maflu ambazo zinakusumbua sumbua kiasi, bila shaka unaiweka kwenye fridge ama unaikunywa ikiwa baridi kidogo, unasikia kwa kweli imeweza kukata yale makali ya homa. Na bila shaka pia ukiona kasmell, unasikia kuna kasmell fulani fani fani kana kusumbua, jamani, ukiipiga bila shaka unasikia kana kwamba imebadilisha ile smell. Wacha nikunywe jamani, pia mimi niweze kusikia vizuri. Naam, leo hii nakurudisha nyuma tena sana, nakurudisha mpaka mwaka wa 2007. 2007 ulikuwa wapi bro, sister, ulikuwa wapi hizo matime? Niko sure kwamba sitasema mimi mwenyewe nilikuwa wapi, lakini nakumbuka kwamba nilikuwa ningali mdogo kiasi, na ile wakati kulikuwa na zile ambazo machafuko ya uchaguzi, na hapa ndipo stori yetu inaenda kuanza. Manake leo hii na kubeba moja kwa moja na kuingisha pale Western, maeneo ni ya Kakamega. Na kabla nikufikisha Kakamega, nitakurudisha kidogo nyuma nikulete Molo, maeneo ni ya pale Rift Valley Nakuru pale mahali ambapo kunapandwa ngano kwa wingi. Hapa ndipo stori yetu inaenda kuanza, na leo hii tunampata jamaa ambaye ametuletea the secret ama niseme haya maajabu kwa jina anaitwa Tony. Alright? Tony ni jamaa ambao wamezaliwa kwa familia wakiwa vijana watatu ama niseme wavulana watatu na wasichana wangapi? Wasichana wawili. Na katika ile familia ni setup ambayo kila mtu anajua kujituma. Brother yao ambaye ndio firstborn katika ile familia, jina tumpe nani? Tumpe Wekesa ama tumpe nani? Wacha tumpe Wekesa. Jina Wekesa ni firstborn wao kwa ile familia. Tony ni secondborn katika ile familia. Tony tunavyoongea kwa sasa anafanya kwa gava, so hataki mambo yake iweze kujulikana sana, lakini ni mambo ya kifamilia. Naam, brother yao Wekesa alikuwa anafanya kazi pale kwa shamba za ngano pale Molo, na ule wakati anasema kwamba every year ama kwa mwaka mara mbili ama mara tatu wangeenda nyumbani kuweza kujumuika na familia, kumjulia mama yao hali, baba yao hali. Unapata kwamba wanakuja pamoja kama familia ile ambao unasikianga maybe mwaka umeisha, familia zinakutana, mnakaa pamoja. So ikawa kwamba ni setup ambayo wanapendana. Okay? So inakuwa kwamba Wekesa anakuwa ni one of the firstborn ambaye anategemewa sana katika ile familia. Naam. Wakati wa 2007 kukatokea yale machafuko ya uchaguzi. Kumbuka kwamba ule wakati mambo mengi yaliweza kufanyika, na ndiposa nitakwambia kwamba tunakaribia kwenye uchaguzi. Brother yangu, sister yangu, jamani, uchaguzi itakuwa na itapita. Kitu kingine ambacho nitakuambia ni kwamba mpende jirani yako, akuwa kwa mrengo gani, wewe mpende, manake sisi ni wanadamu. Okay, leo hii watu wasikuje wakatutenganisha sisi ambao tumekaa sana pamoja kwa miaka mingi. Mtu ambaye amekuja tu leo miaka 5 peke yake atakuja asimame pale, and the end of the day anakuja kunikosanisha mimi na wewe kama jirani yangu tuweze kukosana, kitu ingine mbaya sana. Kumbuka kwamba katika wakati huu ambao kila mtu anatafuta kura, jamani, mahali ambapo upo popote pale, kuwa mwerevu, jaribu kukuwa mwerevu, manake pesa isitufanye tuweze kukosana, uchaguzi isitufanye tuweze kukosana.
Tuweze kusahau kwamba tumekuwa tukiishi pamoja. Manake stori ya leo ni machungu ya familia ambayo kidogo inashtua. Ilikuwa machungu, lakini pia inakuja inakuwa celebration, lakini katika hali tatanishi tu. Naam, mwaka wa 2007, nakumbuka nilikuwa mdogo sana. Mambo yaliharibika, kukaenda venye kulienda. Watu wengi sana walipoteza makao, wengi wakapoteza wapendwa wao katika zile vita ambavyo viliweza kutokea. Watu wakafurushwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nyumba zikachomwa, mifugo akachomwa, magari, usafiri ukasimama kila mahali, hakukuwa na usafiri. Ikawa kwamba chuki imeweza kuinuka zaidi katika communities tofauti tofauti, na watu walioafektiwa tena sana ni zile maeneo za kule Gilgil, Naivasha na yani ile parts za Rift Valley. Ile wakati hata ungepita ulikuwa unaangalia sehemu zingine ni black. Ni kwa nini kuko black? Sababu kwamba kuliwashwa moto na kule moto maybe ilikuwa inashika shamba ya ngano inachoma kabisa. So ile wakati 2007, 2008 kukawa kwamba watu wengi walikuwa walitolewa katika makao zao, wengine wakatorokea sehemu nyingine tofauti tofauti. So ikawa kwamba kuna familia kama ya Tony, wakati huo walikuwa wanajua kwamba brother firstborn wao alikuwa anafanya kwa shamba la ngano pale Molo. Na wakati haya machafuko yalitokea, inaonekana kwamba lile shamba ambalo brother yake alikuwa anafanya kazi ndani ni one of the shamba ambalo lilikuja likachomwa na ngano. At the same time, makao ambao walikuwa wanaishi, zile settlement ambao walikuwa wanaishi, inaonekana kwamba ilikuja ikachomwa yote, na kule kuchomwa, watu wengi sana katika yale makao waliweza kupoteza maisha yao. Na wakati huo Tony anasema kwamba walipokuwa wakitafuta brother yao, walikuwa wanajaribu kumtafuta immediately ile ilifanyika, wanaiona kwa TV inafanyika, na wanaona ile ni shamba ya mtu fulani wanayemjua sana, na brother yake Tony huwa anafanya kwa ile shamba. So wanampigia simu, wanapata ako mteja, hawampati. Wakapigia simu mara kadhaa, hawampati. Wakampea muda labda kama juma moja aweze kuona wakiwatafuta. Bila shaka hakuwatafuta. The second week hakuwatafuta. Mwezi moja hakuwatafuta. Tony kama second born katika ile familia anachukuana na yeye, baba mzazi na ankole yake mmoja. Wanaamua waweze kutoka pale Western, wanapanda moja kwa moja, wanakuja mpaka pale Molo. Wakifika pale Molo ni after, sasa unajua ilikuwa Dec hiyo, sasa tunaongea story ya Januari pale 2008, mwezi wa pili pale. Wakikuja, kumbuka kwamba usafiri umekatishwa, wanapambana sana kuweza kujua kwamba watafikiaje. Wanapofika pale, ndugu yao alikuwa anafanya ile kazi ya ukulima pale, ukulima ule wa ngano. Wakifika pale wanaambiwa kwamba, wanapata watu wachache pale, wanawaambia kwamba hapa tuliweza kupoteza watu wengi sana, watu takriban watu 20 tuliweza kupoteza, wengine hatujui mpaka kwa sasa wako wapi, lakini miili mingi iliweza kupatikana, na ile miili ikapelekwa wapi? Ikapelekwa kwenye morgue. So Tony anasema walianza ile safari ya kuanza kutafuta ndugu yao, wakaenda wakaripoti. Kitu cha kwanza walienda wakaripoti, wakasema mwili wa ndugu yetu ama ndugu yetu hatumuoni, na tunashuku kwamba inaweza kuwa kwa wale watu ambao walipotea ama walichomeka, inaenda kama ni kana kwamba kama brother yetu labda ako kwa wale watu. So wakaripoti. Basi mapolisi wakawapea ruhusa ya kuweza kuanza kutafuta, wakawambia mnaweza tafuta kwenye, kulikuwa na zile zilikuwa wame set up zile kama nini za refuge, wale wa, not refuge, how do you call them? Ni refuge kweli? No. Yale maeneo ambao wameweza kutenga watu waweze kukaa ndani. So mnaweza tafuta pale, na ikishindikana mnaweza enda mtafute kwa makavazi, yani morgues zozote zenye ziko hapa around, maybe anaweza kuwako kule. So kama kawaida Tony anasema ndugu yake alikuwa anamjua sababu ya nini? Ndugu yake alikuwanga na tattoo kwa mkono. Ndugu yake alikuwanga na tattoo ambayo alikuwa amechora tattoo fulani hapa. So ikawa kwamba maaskari waliwauliza ni nini ambacho maybe unaweza, mkienda morgue mnaweza taka kuidentify kitu ya kwanza. Nani alijua brother yake? Wewe Tony ulikuwa unajua brother yako alikuwa anakaaje? Wanarudi wanaambia makarao kwamba brother yangu alikuwanga na tattoo kwa mkono, and also brother yangu alikuwanga na dent somewhere hapa kwa kichwa.
Makarao akawaambia kwamba kuna watu ambao waliweza kuchomeka mahali fulani na mili yao iko to a point that haiwezi kuwa rahisi kuweza kufanya nini, kuweza kujulikana, lakini mnaweza jaribu kwenda morgue muangalie. At the same time mnaweza enda mahali ambapo tumetenga watu wameweza kukua wamewekwa, muende kuangalia pale. Basi Tony, ankole yake na babake wanafunga safari moja kwa moja mpaka katika ile maeneo ambayo yametengwa watu wanakaa, wanatafuta kabisa pale, hata waone rafiki yake hata mmoja hawakuona. Basi Tony na babake na yule anko yake wakaamua kwamba basi kama hatujaona mpaka rafiki yake hata mmoja, basi huenda kwamba wanaweza kuwa walichomeka wote ama wamepoteza maisha katika ile hali ya kuweza kuchomewa hapa na wakapelekwa kwa morgue. Wanafunga safari, wanafunga safari, wanaanza kutafuta kwa zile morgue. Imagine, I'm trying to imagine, wanafunga safari kutoka morgue 1 2 3 4 5, morgue karibu zote za pale Nakuru walienda wakaangalia zile morgue, wanatafuta one by one. Can you imagine ukiingia kwa morgue unapata mili imejaa, mili ya watu tofauti tofauti, na zingine zimechomeka, zingine zimefanywa aje, unapatana nazo. Ile wakati mambo ilikuwa mengi sana, so unapata mili, mnaingia kule, mnaenda kutafuta. Tony anasema, "Titus, hiyo ndio kwa wakati wangu wa roho yangu kuchafuka tena sana, lakini niliamua damu ni nzito kuliko maji." Wakaanza kutafuta morgue, wakifunguliwa mwili one by one. Can you imagine mnatafuta brother yenu na unaenda kwa morgue, let's say morgue kama tano, na kila morgue imebeba watu kama 100 and above, na hizo mili lazima mwende kuconfirm. So mnaingia pale, morgue ya kwanza walienda, wanaenda na confirm, wanaambiwa kwamba siku fulani mili fulani, mili 10 iliingia ile siku, siku fulani hivi, siku fulani hivi, mili fulani ndio iliingia. Wanaenda one by one, one by one, one by one to every morgue. So morgue ya kwanza anasema alienda ankole yake kama kawaida. Kila familia iko na yule uncle ambaye anajuanga vitu mingi sana. Kila familia imebarikiwa na uncle mwenye anajua mambo mengi sana ya kifamilia. Uncle yake ni wale watu wenye wako roho juu, wale watu wenye akisikia kuna matanga lazima atatokelezea, akisikia sijui kuna nini imeweza kutokea, mtoto wa nani anaenda kuletwa morgue, yeye ndio anakuanga mtu wa kwanza. Familia mingi ziko na wale uncle ambao wako strong na wanajua mambo mengi sana. Uncle yake anamwambia, "Ni aje, nyinyi mmeogopa kuangalia hizi mili?" Uncle yake anaingia pale ndani, wanaanza kuchomoa, anamuuliza, "Brother yenu alikuwa anakaaje? Si ni yule anakuanga na tattoo?" Wanaingia, wanaanza kuangalia morgue ya kwanza, wanaangalia mili yote. Anasema morgue ya kwanza waliangalia mili karibu 60 something bodies, hawakumpata. Wakaingia morgue ya pili. Morgue ya pili anasema walikuwa wanashtuka kupata kule watu hawana vichwa, wengine mikono hawana, wengine wamekatakatwa, wengine hawana miguu. Wanajaribu mpaka kuchukua mkono mmoja, wanaangalia vizuri, waangalia waone kama kuna tattoo, wajaribu kuushikanisha zi. Wakaenda morgue ya tatu, the same. Manze ni kubaya, kumemwagwa watu ambao wamechomwa mpaka to a point of hawezi kuwa recognized manze, wanaweza kuangaliwa kukoaje, wanatafuta, wakatafuta morgue ya tatu, wakatafuta morgue ya nne. Manze wakakuja wakakaa chini wakasema, "Ai, hapana, huu jamaa anaweza kuwa wapi?" Wanarudi na kumbuka that time what they are doing, wanatafuta mahali pa kulala because pia kuna zile tension mazee, unaweza patikana sijui ni sijui saizi si ni wa Kenya, lakini mambo ya ukabila mazee, chorea hakunanga cha ukabila siku hizi, si ni wa Kenya, alright. Lakini ile wakati wanakuja kuambiwa unajua kama wewe ni Mlunje, wewe ni Mjaka, sijui nini mazee, ikawa ni aje, wakatafuta, wanatafuta mahali pa kudoze, wanajificha ficha tu, wanadoze ile mtaa, wana camp, wamecamp sasa, inaelekea kuisha mwezi moja. Imekuwaje? Wameanza kupungukiwa mpaka na kichele, wanaanza kuitisha kichele kutoka wapi? Kutoka ushago, wanaanza kutumiwa, bado wanasaka nini? Wanasaka huyu brother yao. So siku moja wakasema wakaambiwa kuna morgue inakuanga mahali fulani pale Nakuru, ebu endeni ile morgue mwende muangalie kama mtaona kama huko mlienda kule. Wanaambia hapana, hatukwenda kule. Basi uncle yao anawaambia, "Mazee, tuende ile morgue, niko sure maybe ile morgue tu ndio imebakia, tunaweza enda tumpate maybe ako huko." Basi this time wametafuta kila mahali. Kumbuka kwamba wametafuta every area, every friend mwenye alikuwa naye, na this brother, huyu brother yao, kumbuka kwamba alikuanga na mke na wakawa kwamba wameachana sometime back.
So ikawa kwamba ako peke yake, so hawezi trace, hawezi jua kwenye mtu mwenye amekuwa naye close, but walikuwa wanajua marafiki wake wawili watatu, lakini hao marafiki pia hawaonekani. Wanaenda kwa ile morgue, wanaambiwa kuna morgue fulani, endeni kule. Wanaenda ile morgue, wakifika kule wanaingia ile morgue, imeload kuload, morgue imejaa kujaa, wasee kumeload kuload. Morgue ilikuwa imebeba karibu watu 150, inaelekea karibu so mbili, eh? Na zile mili, ile morgue wanasema kwamba kiwango chao cha mili kuweza kupokea pale ikienda sana ni mili 100, lakini sasa hii imepita, imeingia karibu mili inaelekea 200. Wakaingia kwa ile morgue. Anasema Titus, tulikesha kwa ile morgue, tulianza kufanya kuanza kutafuta mwili ya brother yetu kuanzia asubuhi saa 2 mpaka jioni kitu masaa 9, saa 10. Then all of a sudden, boom, wanakuja wanakutana na mwili ambao kichwa imechomwa na imechomeka side moja yote, lakini upande huu wa left haijachomeka sana vile, ni kana ule mtu alikuwa kwa mahali akijaribu kuhepa kutoka na ile moto inamchoma side moja. Wanapata amechomeka kichwa design fulani na mguu. Huu mkono wanapata iko na tattoo, na wakiangalia ile tattoo kabisa, brother yake anamwangalia, anasema Titus, niliangalia ile tattoo ya brother yangu nikajua ni yeye, nikaita dad na uncle. Uncle kuja kuona uncle yangu, anasema kwamba uncle yake alikuwanga anathibitisha kitu immediately akisha confirm hivi, akijua ni ameconfirm. Anasema uncle yake alikuja ati kumshika. By the way, mambo ni mengi huko nje. Uncle yake wakati alimshika mkono hivi, anasema alisikia zile nguvu zile za kifamilia, sijui bla bla. Anasema immediately aliwaambia, huyu ndio uncle yangu, huyu ni mtoto wenu, huyu ni yeye, hata msijali. Na kitu ambacho kiliweza kumfanya waweze kuamini kabisa, Tony anasema pia aliweza kuconfirm na kuona ile tattoo, akaambia budake, ni yeye, si unaona tattoo yenye alikuwa amechora ni ile tattoo, ni ile tattoo. So inakuwa kwamba wamempata. Tony anasema ikawa sasa ni wakati ambao wanajua kwamba kwa kweli wameweza kumpoteza ndugu yao, ikawa kwamba wanafeel wameanza kukuwa na ile huzuni. Basi ni kuongea na wale madaktari, wale wahudumu wa pale ndani ya morgue, kuweza kuambia kwamba huu ni mwili wa ndugu yetu, mchukueni muweze kutuwekea vizuri, mwanza kupreserve, basi sisi turudi nyumbani tuseme kwamba tumepata mwili, na bila shaka tuanze kufanya nini? Tuanze kupanga jinsi ambavyo tutaweza kumpumzisha ndugu yetu. Tony wanaacha pale, wanalipa ule mhudumu pale, wanamwambia tuweke mwili wetu mahali pazuri. Wanachukua wanamweka katika ile class nzuri ambayo inalipiwa kitu kama 1000 per day. So wanamwambia kwamba tuwekee mwili, sisi turudi nyumbani tuende tupange, basi bila shaka tutakujia mwili. Tony na babake na ankole yake wanachukua simu, wanapiga kule nyumbani kuweza kuelezea familia kwamba kwa kweli Wekesa hayupo. Bila shaka wameweza kuupata mwili wake ukiwa kwamba umechomeka side moja yote, na kwa kweli jinsi tunavyoongea kwa sasa ni tuanze kupanga mazishi. Wanapompigia mama yao kule nyumbani, kwa kweli mama anaanza kupiga nduru as usual. Waluhya wanapenda, sio kupenda bali ni kitu cha kawaida, wanaanza kulia, kuomboleza. Inakuwa kwamba katika ile kijiji inakuwa kwamba wamepata msiba, kwa kweli wameweza kumpoteza Wekesa. Watu wanaanza kukuja pamoja. Ndugu yangu Tony, babake na ankole yake wanafunga safari moja kwa moja kuweza kurudi mpaka pale Western kujumuika na familia, kwanza kujipanga yale mazishi ya ndugu yao. Tony anasema ninapofika pale nyumbani, nilipofika kwa kweli mamangu mzazi alikuja kunikumbatia ikiwa kwamba analia, dada zangu, wale majirani, ikawa kwamba pale nyumbani walipofika babake analia kwa kuweza kumpoteza mtoto, ankole yake, aunties, watu wamejaa pale kwenye boma. Kwa kweli ikawa kwamba wingu la simanzi pale kwenye kijiji limegubika kila sehemu. Basi wakaanza kujipanga pale kama kawaida.
Sasa ni sherehe iweze kupigwa pale. Kama kawaida kwa Waluhya lazima kukuwe na ile walete ile music kidogo usiku, sukuti kuje waanze pia. Unajua ni marehemu, lakini pia lazima celebration ya mwisho, siku ya mwisho lazima iweze kufanywa. So pale isukuti ikuje pale, mziki, watu wakunywe, watu wakule. Ikawa kwamba sherehe imepigwa kabisa, wakiweza kujiandaa kufanya nini? Kumtoa ndugu yao kule kwenye morgue waweze kumleta. Kwa kweli wakapiga pale nyumbani kitu siku 5, another like 7 days wakijipanga jinsi wa mazishi itakuwa. Kanisa likainformiwa, kila mtu wa familia akajua kwamba kwa kweli ndugu yetu ama uncle yetu ama kama ni nani wako basi aliweza kupoteza maisha. Basi ikawa one week imeisha, ni waanze kujipanga kwenda kuuchukua mwili. Nani wanaenda kuuchukua mwili? Wanaoenda kuchukua mwili ni ule uncle Tony, mama yake, yani familia mzima ya kina Tony na ndugu yake na sisters wake na mama, baba, uncles, aunties, marafiki kwa umoja, wakachukua magari mawili ambayo ni magari ambayo inabeba I think 42 seaters pale. Na kumbuka kwamba kule morgue ikawa kwamba wameandaliwa ambulance ambayo itaweza kuwa ikibeba ule mwili kutoka pale na kuweza kuwasaidia kupeleka mwili mpaka wapi, kufikisha nyumbani. Basi wanafunga safari, wanatoka pale Western asubuhi mapema sana. In fact wanatoka kitu saa 9 pale asubuhi, ndio by 8 wakuwa wamefika pale Nakuru kuweza kuuchomoa mwili. Kwa kweli wanafunga safari na kutoka zile masaa 9 kufikia saa 1, saa 2 wanakuwa wamewasili pale kwenye makavazi. Wanafika pale, ule mnini wa hospitali ameshawatengenezea mwili, ule mhudumu amewatengenezea mwili, wananunua jeneza la kifahari kuweza tu kumcelebrate ndugu yao. Kama familia wanajipanga, sisters and brothers wanaamua sisi tutanunulia ndugu yetu sanduku nzuri, nguo nzuri, wanamvalisha, kila kitu inafanyika pale, anatolewa pale, anatengenezwa vizuri, mwili unajaribu ku madaktari jinsi wameweza kufunzwa ufundi wao wa kutengeneza mwili, wanatengeneza mwili, lakini wanaambiwa kwamba huu mwili ambao umeweza kuchomeka sio mwili ambao unaruhusiwa watu kwenda kuuona sana, itawacha watu wengine wakiwa traumatized. So nyinyi mkiwatch huu mwili hapa, mnamalizana tu nayo, tunafanya nini? Mnaigonga kama kawaida, mnaigonga nini? Mnaigonga msumari. Lakini kidogo mila na desturi za Waluhya, wao lazima mwili ufike kwa boma, ulale, na ikiwezekana ma uncles wakuje pale wafungue, wa confirm mwili wa mtoto wao uko sawa. So hata kule anasema kwamba waliambiwa kwamba wamepewa mwili isifunguliwe, lakini wale walisema kwamba hii itakapofika huko lazima sisi tuone. Kuna tu wale ma uncles wenye lazima tu hapana, hapana, mwili haiwezi kuja tu hivyo alafu tukae tu bure tukose kuona ndugu yetu, hapana. Kuna wale, right? Tony anasema kwamba mwili ikakuja wakautazama, saa hiyo wana stream, wanafanya wana stream jinsi watakavyo, videographers wako pale kuchukua ma videos ile ya huzuni nini na nini. Mara ya mwisho inafungwa sanduku, inagongwa msumari, inakuwa kwamba waanze safari kitu masaa 6 saa 7, waanze safari ya moja kwa moja kutoka pale Nakuru kuteremka maeneo ni ya Western Kakamega. Naam, basi wanachomoka na kuanza safari. Wakiwa pale wanateremka, wamepita sasa, wanapita kwa ile shamba pale mahali ndugu yao alikuwa anafanya kazi, ndio hawale wameenda, wanateremka, wako pale sasa, wanashika ile line ya Timboroa, wanateremka kabisa, ndio wale wanaenda. Wakifika pale Timboroa kwa mlima, gari linaanza kusumbua. Lile gari ambalo limebeba ile jeneza linaanza kusumbua. Inakuwa ni aje? Kidogo gari linakataa, breki inakataa kupanda mlima nini, wanasongesha kando. Wale wengine wote wanasimamisha zile mabasi zao kando. Inakuwa ni aje? Kwanza fundi, dereva waangalie gari, shida iko wapi? Wanaangalia engine iko sawa, kila kitu iko sawa. Wanashindwa kukaja, wanarudi ndani, wakigurumisha inaguruma, wakiingia wakianza kwenda inasonga kidogo, ikifika pale mbele ai, inakwama. Basi yule uncle mmoja yule mwenye anajua mambo mengi anakuja anaangalia ile sanduku, anafungua, Anakuja anawaambia kwamba mmefunga huyo ndugu. Kitu cha kwanza ni mweze kufungua sanduku. Kitu ya kwanza mwezi mfunga kwa, how do they say? Mwezi mfunga kwa hii jeneza aende nyumbani kama hivyo. Sisi mila na desturi zinasema kwamba tu hawezi funga, huwezi weka nini, huwezi weka moto hivyo. Uncle anafungua ile sanduku, anamuongelesha, anaongea na yeye. Tony anasema akiwa kwa umbali alikuwa anaangalia tu vitu ambavyo uncle yake anafanya. Maanake kunafikanga wakati nyinyi kama watoto wa familia mnakaa kando kabisa, mnaachia wenyewe sasa wale wazee. Uncle yake akamuongelesha, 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 akatoa kofia kichwa kidogo, akampepeta, akamwambia fungua njia, ende nyumbani, kubali imefanyika, twende nyumbani. Bas, funga sanduku, wanarudi, wanafunga gari, wanaanza safari. Na kwa kweli ule mwili unapoongeleshwa, maajabu ya kidunia haya, wanafunga moja kwa moja, safari inaendelea. Ndio wale wanashika njia, tumeteremka tena sana, tunaingia pale Kapsabet. Wanafika Kapsabet pale junction, ndio hao wameingia. Wakifika Kapsabet tena gari inakataa kwenda. Uncle kama kawaida anakuja anamwambia, sasa tumebakia na masaa kidogo tuweze kufika nyumbani. Fanya hivi uncle, tuende nyumbani. Anaongeleshwa, at the same time inakubalika, wanarudi. Gari inashika moto ra, ndio wale wanaingia pale, wamepiga, wameingia Shamakhokho, wameteremka pale Sigalagala, Khayega, wameingia, wamefika mpama, wako nyumbani. Wakiingia, kabla waingia pale nyumbani, wanaanza kupigia honi kama some 1 kilometer away, pe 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 pe, woi wai wai wai, kwa boma, wai wai wai, ndugu yangu. Alafu unajua mimi ni Mluhya, celebration ya pale ikianza, jamani, unaweza cheka, unaweza lia. Wamama wanafanya vitu, wazee wanafanya vitu, wamekunywa chang'aa busaa, wanafanya vitu. Ikawa ni makaribisho ya kifahari pale, anakaribishwa kwa kweli, wengine wanalia, wengine wanafurahi, akikaribishwa kwenye boma nyumbani. Ikawa kwamba ndugu yao Wekesa amewasili na kuweza kuwekwa kwenye familia pale mbele ya nyumba, wakaweka stool, wakaweka vizuri kwa kameza kidogo pale, sanduku jeneza likawekwa pale. Waliambiwa kule msifungue, lakini wale ni nani? Wakafungua. Watu wanakuja pale, wamama wamefunga maleso, ui, ui, mtoto wetu, mtoto wetu, ui, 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 nini ilifanyika, waliokumaliza ni nini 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 nini. Mambo inakuwa ni mengi. Basi mwili unakuja unalala ile siku, usiku inakuwa ni sherehe, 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 sheria. Mziki inapigwa katika ile boma, isukuti inakuja pale, wanacheza zile tradition dance, kila kitu inafanyika pale, ng'ombe wanachinjwa, mifugo wanachinjwa pale ili watu waweze kupata chakula cha kesho. Maandalizi inafanywa pale, inakuwa kwamba mazishi yake ndugu yao Wekesa, Tony anasema kwamba ilikula almost 600 to 700 Gs mazishi yake tu kuweza kufanya kila kitu pale. Siku ya mazishi inafika, inakuwa ni anazikwa vizuri, watu wanakuja kwa kweli. Siku ya kumteremsha pia kwenye shimo inakuwa ni majonzi, familia zinalia, watu wanalia pale wakiomboleza, watu wanalia vibaya sana sanduku linapoonekana likiteremshwa pale chini. Tony ndio huyo amejishika, dada zake, ndugu yake, mama mzazi, baba mzazi, wakiliona lile jeneza linateremshwa kwa mchanga. Basi inakuwa kwamba wanamzika ndugu yao, na inakuwa kwamba maisha lazima iendelee, na inakuwa kwamba Luwere kwa ndugu yetu Wekesa pia tena kuonekana ni safari ya kila mtu. Maisha inaanza pale. Basi inakuwa kwamba Wekesa alikuwa na watoto kule nje ambao walienda na ule mke wake. Basi inakuwa kwamba waanze kutafuta wale watoto warudishwe kwenye familia. Basi familia ianze kusaidia wale watoto. Mama Wekesa anasema kwamba mimi watoto wangu wakuje, ule mke anaacha wale watoto. Inakuwa kwamba watoto wamerudishwa kwenye boma. So inakuwa kwamba Tony na ndugu yake na sista zake inakuwa waanze kusaidia mama yao kuweza kuwalea hawa watoto wa ndugu yao ambaye amesha aga na wanajua kwamba wao ndio wanasaidia wazazi wao. Alright? Naam. Siku zinasonga, inakuwa kwamba mwaka wa kwanza unaisha, that is now count from 2008 mpaka 2000 and that is 2000 and 2019 pale, 2019 2018 pale. Kila mwaka inakuwa kwamba basi sasa familia lazima ziweze kujuliana hali. Wakaamua kwamba every time and then lazima familia zijuliane hali. Hata mambo ya politics kidogo ikawa kwamba inawatishia sana. Wakitaka kuvote wote wanaenda kule nyumbani wanavotia, wakachange mpaka mahali pa kuvote nini, wanaenda kuvotia wapi? Kule nyumbani. So mwaka wa kwanza, wa pili, familia zinakutana, mambo inakuwa nzuri katika zile familia, watu wana celebrate kama kawaida. Disemba ikifika, watoto wake Wekesa wako pale, Tony na sister zake na brother yake na mamake, kama kawaida every end of year wanakuja pamoja. So ikawa kwamba miaka imesonga songa, wengine wameanza kuoleka, wengine wameanza kupata watoto. Wakikuja pale inapofika Disemba inakuwa kwamba wote wanajumuika kwa umoja. Basi one day inakuwa kwamba ni Disemba ya mwaka ni wa 2018. Disemba ya mwaka wa 2018 inakuwa kwamba mama yao mzazi hayuko vizuri vile, inakuwa kwamba amefinyika kidogo, inakuwa kwamba wakuwe pamoja naye sana. So ile Disemba wanakuja pamoja, wanaamua mami tuweze kumfanyia celebration, wajukuu wake waweze kukuja hapa because mama yao alikuwa amepata na ile arthritis ilikuwa inamsumbua sana. So ikawa kwamba wanajaribu kuona huyu mam venye anaendelea, masiku zake zinazidi kusonga, afya yake naye inazidi kufanya nini? Afya yake inazidi kudeteriorate. Baba mzazi yupo angali strong, lakini mama yao kidogo afya inazidi kudeteriorate. Naam, ikiwa ni siku ya the 26 wameamuka sasa asubuhi kidogo kuweza kuandaa watakula nini ile mchana, waweze kujumuika. Macousins wameweza kukuja, wamekaa pamoja kwa kweli. Ile asubuhi wakachinja kidogo makuku 1 2 3, vyakula tu nzuri za kuweza kukula pale. Saa 6 saa 7 pale ikielekea saa 8 sasa wanakula pale, alafu sasa ikafika ni kitu saa 10 wakaitana pamoja ile kuweza kujuana, wewe unafanya nini, wameketi pamoja. Da makosa kumbali, kumbuka kwamba kuna ushagoso, kuna ile uwanja alafu kuna geti iko far somehow kidogo. Wakiwa wameketi pale, wanaona mtu anakuja kutoka kiumbali, ako na jacket ya black na jeans ya blue, ndani amevaa t-shirt ya white, kando ameshika mtoto kamsichana na anakuja akikaribia. Tony anasimama. Tony anasema Titus, nilisimama nikawambia ndugu yangu, nikaambia hao wenzangu wenye tuko nao, si yule ndio brother yetu anakuja, si ni yeye ama si yeye? Kwa kweli wote wana turn at once, shwa, wanaangalia, jamani, ni yeye ndugu yao amekuja. Da! Basi pale kila mtu ni kiguu nishike, unyo unyo siaka, kila mtu ameingia kuingia. Nani anabakia? Uncle peke yake. Tony anasema Titus, mimi nilikimbia nikasahau kuingia kwetu kwa nyumba, naenda kusimama kule kando naangalia yule ni nani? Ati uncle peke yake ndiye alibakia. Na uncle wakati alibakia, anabakia akitetemeka. Wakiangalia kabisa, wanaona huyu ni brother yao mwenye walizika, ni yeye. Wenye wametoroka kwa kule mbali wanatetemeka, ni yeye, kwani kunaendaje? Wanatetemeka kweli, kila mtu anachungulia, ai, si ni yeye, si ni yeye huyu, kila mtu si ni yeye, kwani ame. Wakiangalia unaona kaburi lipo. Kila mtu aamini, kila mtu inakuwa Wengine sasa wakaenda kabisa, wengine ni kuenda chwa, na wakapotea, wakabakia watu wachache pale. Sasa wenye wamebakia wako kule kando pale. Kumbuka kwamba ni uncle ameweza kubakia, lakini hata mama baba wote wamekimbia, wamejifunga ndani ya nyumba. Uncle ndio anabakia. Tony anasema akiwa kule akaona uncle anamsalamia na anamkalisha chini na anaketi. Watu wanashindwa, vipi, sio tulimzika, inakuwaje bana uncle unamshika kwa mkono, huyu ni mtu aliyekufa.
Basi uncle akasimama akaonyesha walio wametoroka wako kule kando kando pembeni, wanachungulia kule kwa mafensi, wanachungulia kule kwa manyumba. Akawaambia, tulieni, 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 tuliyefikiria kwamba tumemzika sio yeye, huyu ni ndugu yenu. Muketi chini, tunataka tumwongeleshe tuweze kujua alikuwa wapi. Hata yeye mwenyewe anasimama anasema, anaita mpaka Tony, jamani, muni usinitoroke, wakina Judy msinitoroke, wakina Faith msinitoroke jamani, mamba na Buda msinitoroke, kila mtu akisikia ile kitu jina ah. Inakuwa kwamba brother yao amerudi. Je, ni nani yule waliyezika miaka 10 iliyopita? Ni kitendawili ambacho kinahitaji mtu kukitegua. Basi inakuwa kwamba haingizi kwa nyumba, anaambiwa kwamba tunajua tulikuzika kitambo, basi kwa sababu ya hiyo lazima mila fulani za kifamilia ziweze kufanywa ndio uweze kukanyaga wapi. Tony anauliza, kwani mimi mlinizika? Anaambia tulikuzika, na ndio lile kaburi pale ambalo tunajua kwamba ule ni mwili wako. Tony akamwambia hapana, mimi mwenyewe wakati kulikuwa na yale machafuko ya mwaka wa 2007, wakati zile lori zinakuja kubeba ngano kutoka mahali nafanya, nilikuwa nimepelekana na lori, nimetoka nimepeleka wapi? Nimepeleka ngano kule Tanzania. Mkinipigia simu, simu haingeweza kuingia, manake nilikuwa ile saidi ingine ambapo simu hamungenipata. Na wakati nilitaka kurudi, jamani, nilisikia kwamba pia huku mambo yalichafuka, nikaenda kule, kazi ikanishika. Na kwa kweli nilifika kule nikaoa bibi Mtanzania. Mtoto wangu mnavyomuona, huyu ni mtoto wangu kwa sasa tunavyoongea, mtoto wangu ako na miaka 7. Da! Inakuwa kwamba walizika mtu ambaye sio wao. Kitu ambacho kinafata next ni waripoti lile kaburi, ule mtu, ule mwili kuja kufufuliwa au kuja kufukuliwa, not kufufuliwa, kufukuliwa ili uweze kurudishwa, manake labda watu wao pia wanamtafuta. Ungetoroka, ungemsalamia kwa mkono, au kama ni wewe kwenye comment section pale niambie, ingekuwa ni wewe ungefanya, ungedu? Imagine mtu ambaye mmeshamsahau kwa miaka 10 anatokea na mnajua kabisa mliweza kumzika. Basi yale ni mazingaombwe tu, wonders of the world. Asanteni sana watu wangu, asanti sana Tony kwa kuweza kushare na sisi hii, na asanti sana kwa wale wote ambao mmetake time yenu kuweza kunisikiza. Bila shaka narudisha shukran sana kwa wale wote ambao mnazidi kustand na sisi, mnazidi kusimama na sisi. Kama uko na any confession, uko na secret, uko na maajabu yoyote ambayo mmepitia kwenye familia yenu au mahali ambapo upo, bila shaka nambari yangu ya simu nimeweza kuwekea hapa, unaweza nipigia. Bila shaka nitakuwa nikikusikiza, au nitumie ujumbe mfupi kwenye WhatsApp ama text, bila shaka nitakuwa nikisoma. Na nimekuwekea till hapa jamani, niko na event ambayo inakaa pale Samburu, nahitaji mkono wako, nahitaji usaidizi wako kwenye hii till. Chochote kile ambacho uko nacho jamani, ukiwa na 200, 300 unaweza weka, because we are going to do a charity event jamani, na nahitaji mkono wako, nahitaji support yako. Asanteni sana Team Kenyan to Kenyan, Team Kenyans in Diaspora, East Africa, Africa, nawakaribisha sana. Mungu azidi kuwatendea, Mungu azidi kuwapea. Tukikosa kukutana, tukutane Galilaya. Kwa heri.